Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Yeah. Ule ugonjwa ulionacha nao, hata mapenzi ulionacha nayo, hospitali za dunia nzima.
Yes, kama wewe ni shabiki wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, ukiambiwa utaje listi ya wasanii watatu wakubwa kwa sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, huwezi acha kumtaja King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Sasa baada ya msanii Alikiba aka King Kiba kutambulisha wasanii wake ndani ya lebo ya KingsMusic kwa mashabiki na kukamilisha mipango ya kutengeneza studio kali na ya kisasa ambayo haijawahi kutokea kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, hatimaye mtu mzima Alikiba aka King Kiba amemvuta producer Yogo on the Beat kuwa official producer wa KingsMusic akishirikiana na msanii Cheed kutokea ndani ya lebo ya KingsMusic Record ambaye naye ni producer kama alivyo Yogo on the Beat. Bana, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba msanii Cheed ni mwimbaji lakini pia ni producer kama walivyo maproducer wengine, au sio? Bana, hao ndo maproducer watakaohusika kutupa midundo mikali, vichupa vikali na ngoma kali kutokea pale KingsMusic Record, au sio? Lakini pia meneja wa mtu mzima Alikiba wa sasa anayefahamika kwa jina la Esilovely Sebastiani ametusanua kupitia kurasa zake za social network kuwa siku ya uzinduzi wa studio mpya KingsMusic, msanii Alikiba ataachia kolabo yake ya kwanza kimataifa kwa mwaka huu wa 2020 chini ya uongozi wake mpya wa sasa baada ya kuachana na uongozi wake wa zamani, ambapo mtu mzima Alikiba kuna rumors zilizosambaa wiki kadhaa zilizopita kuwa msanii Alikiba ana kolabo alofanya na msanii Rihanna kutokea kule nchini Marekani, na zingine rumors zikisema kuwa msanii Alikiba ana kolabo na Justin Bieber. Bana, hizo ndo ngoma ambazo huenda tukatarajia kuzipata siku hiyo ambapo mtu mzima Alikiba atakuwa anazindua studio yake rasmi kwa mashabiki zake ambao wana support muziki huu wa Bongo Flava since day one, ambapo mtu mzima Alikiba anaingia kwenye game hii ya ushindani, au sio? Lakini pia siku hiyo ambayo mtu mzima Alikiba ataachia kolabo yake ndo siku ambayo msanii Tommyflavour kutokea ndani ya lebo ya KingsMusic ataachia ngoma yake rasmi chini ya uongozi wa KingsMusic, ikiwa ndo ngoma yake ya kwanza. Wewe kama shabiki wa King Kiba na KingsMusic kwa ujumla, tegemea kupokea ngoma kali kutoka kwa wasanii hao siku ya uzinduzi wa studio hiyo ambayo ni ya kisasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia usipite bila kuacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika uwanja wa comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usipite bila kubonyeza kitufe chenye neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you another time kutokea pa Bongo Media 1.
Kiboko boko kibo mchumba kibo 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 Sheri koko unanipanga viboko message bobo unajua como e como ma chérie oh yo yo
Venilia vinono
mjilevi hapo
unizalie watoto
tuliza hapo
ujana ni maji ya moto
mtuwe hapo tena maji ya moto tulize ko tuwe makini walai kwani wewe wa pekee acha mimi nijigambe.